Malala, umesema nimenyamaza. Ndio, nimenyamaza. Nimenyamaza kwa sababu hata hao wananchi wa hapa ni kama wa sehemu zile zingine. Hawakutaka wapewe kidheri ya asubuhi wakule na waende wakalale. Walitaka serikali na wapatia shamba walime chakula chao, wajilishe wenyewe, wasije wakaomba mtu yeyote. Malala, unajua mimi nikiwasikiza unaongea vizuri sana. Na kuna jambo moja nakubaliana na nyinyi. Jambo la kwanza, taifa letu linastahili kuwa na demokrasia ya kutosha. Hata nikitaka chama, bibi yangu akitaka yake, mtoto wake yangu akitaka yake, kasisi akitaka yake, na mtu yeyote, hata kama tutatengeneza kulingana na vile Mungu ametuumba, hiyo katiba inastahili kuheshimiwa na demokrasia ipatikane. Kwa hivyo yale yalitokea kwa Gachagua akilaunch chama yake, mimi sikupenda. Nasema wacha Gachagua akuje na chama yake, hata akuje na tano, atakutana na wanaume wengine kiwanjani. Ndi chama kwa hivi kia kicha Gachagua. Onangeta tio uzio vyo chakwa. Na uthukuiva. Na ni mwe ni mtu aite Kanaani nacho. Wenda utiwe ndutiwe Mose ingandwa inamo. Na ndezi tina. Kwa hivyo hiyo inastahili kuheshimiwa. Jambo la pili, mheshimiwa, naangalia siasa yenu hii ya upinzani sasa, na mkiongea Mutiso hao wajua wanaongea na kigongo wa upinzani. Amezunguka na hii kitu Kenya mzima, ameshikwa na Uhuru mpaka Uhuru ameinua mikono juu akasema wachaneni na yeye, hasikii hata akishikwa mara 100. Na tulikuwa na siasa kali na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kama kuna mpinzani Kenya nafaa anaelewa na siasa ya upinzani, anaitwa Raila Amolo Odinga. Lakini Malala, tulipinga uongozi wa Uhuru kama wanasiasa wa kuleta uongozi mpya katika taifa letu. Lakini hii sasa inatia kasheshe kidogo na machafuko ya nchi. Akamba imumidugizie zizie machafuko ya nchi ichafuke, kuwe watu wanapigana. Ulizeni Wakongolezi wako namna gani na watu wa Sudani. Mama anahama anaenda pande ile, mtoto anaenda pande ile, mzee anaenda pande ile, hakuna kuonana tena. Na makosa yale yako sasa. Gachagua anaongea vizuri. Mimi nataka kashifu Ruto bila naweza. Aongee yale anafaa kuongea kuhusu unyonge wa Mheshimiwa Ruto. Lakini Malala, tafadhali, mimi kusimama hapa na ninataka kuongoza nchi ya Kenya, na ninasema watu yangu ya mlima, watu yangu tumekataa, tumeama. Na wengine wanaenda wapi? Wengine wanaenda wapi? Kutukumbusha mambo yaliyotokea mwaka 2007, mwaka amba niwe nanyuviwe yambe ngilile na muonza na Kalonzo atwika vice president na nundu inisikie inyunga uthuku tabika parliament ninye nosiwe ndongo esia yumbe alama ndiye kumanda Mungu kuya kwa Ruto Rift Valley kula mo waitwa ingi baitu muthame wa metho imake tamekunga ini ku tamatetika nezie umethi amenthi mesile ba kila nonie na metho makwa hu tija ulilikanywandu. Kwa hiyo nataka nimuombe Mheshimiwa Gachagua kwa utaratibu mkuu sana, we itisha kura, sema uovu wa Ruto, sema uovu wa nani, lakini kutuwekea mipaka ambayo inatukumbusha mambo ya 2007, tafadhali usikumbushe hayo mambo tena.